Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fursa nzuri ya kukutana kwenye kongamano hili au komangano hili ambalo limechukua ujumbe wa amani na imani na mshikamano. Mimi nikapata fursa ya kuwakumbusha ndugu zangu na kuikumbusha nafsi yangu miongoni mwa vigezo vya kuipata hiyo amani ni kuzungumzia, kuwakumbusha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kanuni, kanuni elekezi, kanuni ambazo zinatuelekeza katika maisha yetu kuweza kupata maisha mazuri yenye amani. Kanuni hizo zimeelezwa ndani ya Qur'ani. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake na ukarimu wake. Ametupa sisi heshima kubwa wanadamu baada ya kukubali kuibeba amana ambayo viumbe wengine walipoonyeshwa amana hiyo waliiona nzito wakashindwa kuibeba. Milima ilionyeshwa, mbingu zikaonyeshwa, vikaona ni kitu kikubwa sana, vikamwambia Allah, hii nzito. Amana hiyo alipoonyeshwa mwanadamu akajua kwamba Allah anataka tuibebe, basi wanadamu sisi tukaamua kukubali kubeba. Allah akatupa heshima kubwa mpaka akaitangaza heshima hiyo katika Qur'ani, Suratul Israi aya 70. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil bahri fil barri wal bahr. Kwa hakika tumempa heshima kubwa mwanadamu na tumewabeba wanadamu nchi kavu na baharini. Warazaknahum min at-tayyibat, na tumewaruzuku vitu vizuri vizuri wanadamu tulipowapa heshima hiyo. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tukawafadhilisha wanadamu kuliko viumbe wengi kwa fadhila nyingi nyingi. Tunamshukuru Allah alipotuumba sisi wanadamu hakutuacha bure bure, bali akatubainia lengo la kuumbwa ili ule udhuru uondoke kwa wale wanaofikiri kwamba ukishakufa ndio umekwisha. Allah akatufahamisha kwamba ametuumba kwa lengo la kumtumikia yeye, kumwabudu tu masaa 24. Lengo la kuishi kwetu ni kumwabudu Allah tu, akalibaini katika surati Dhariyat aya 56, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema sikuumba majini na wanadamu kwa shughuli ya kwao wao, hapana, nimewaumba waniabudu tu. Na kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akatuwekea wazi kwamba kuabudu kwenyewe sio kwa kipindi fulani, kama ambavyo sasa hivi iko mafuhumu hiyo ambayo huwa inapotosha kidogo maana au mafuhumu ile ya ibada kwamba ni masaa yote, nyakati zote, pahali popote. Siku hizi kuna mafuhumu ambayo inatambaa taratibu tunapokuwa tukisema huu ni mwezi wa ibada bwana, huu ni mwezi wa ibada. Watu wakiingiwa na Ramadhani, ile mafuhumu ya kueleza huu ni mwezi wa ibada, tukiulizana mwezi mwingine si wa ibada, au niko kwenye nyumba ya ibada, niko sehemu ya ibada, mi nimekuja sehemu ya ibada bwana. Sehemu ipi ya ibada? Anakusudia msikiti. Je, hapa uwanjani tulipo sio sehemu ya ibada? Ndugu zangu, hapa uwanjani sio sehemu ya ibada? Ni sehemu ya ibada eh? Huu ni mwezi wa ibada bwana. Ramadhani. Miezi mingine je, sio miezi ya ibada? Bali watu wakadiriki kusema leo ni siku ya ibada, wakikusudia Ijumaa. Wamewaiga watu wengine kwamba kuna Jumamosi au Jumapili ndio siku ya ibada. Ghafla na sisi tukasema leo ni siku ya ibada, yani Ijumaa. Je, siku nyingine sio za ibada? Jamani, tuko pamoja? Za ibada eh? Kwa hiyo jamani, tuondoe mafuhumu hizo. Sisi tumeumbwa kwa lengo la kuabudu masaa yote, na Allah akasema katika Surat Al-Hijri aya 99, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, umwabudu Bwana wako umtumikie mfululizo mpaka mauti ya kuchukue. Ndugu zangu, Allah ana hikma kubwa katika mambo yake aliyoyaweka. Ili tumwabudu vizuri Allah akatuwekea vitu vinavyotoa ishara na kutupa mafunzo kwamba sisi tumeumbwa kwa kazi moja. Akatuwekea ulimwengu. Ulimwengu umejaa dalili za kuthibitisha ye kuwa yupo. Akatupa akili, akili zinazoweza kutafakari katika huu ulimwengu mpaka kuweza kujua kwamba yupo anayeuendesha. Akatupa maumbile yetu yanaweza kuchagua na kutambua hili ni kosa, hili ni sahihi. Bali akapandikiza katika maumbile yetu, akapandikiza matamanio. Matamanio ni sehemu ya maumbile, ndugu zangu, ndivyo sivyo? Sivyo? Sivyo eti? Matamanio ni sehemu ya maumbile, ndivyo sivyo? Ewa, Allah ametuumbia matamanio. Alipoyaweka matamanio yawe na lengo moja, yatupandishe kutufikisha kwa Allah vizuri. Ukijizubaisha tu matamanio yanakushusha, unaingia motoni. Kwa hiyo Mungu ametupa matamanio haya, ni kitu fulani kizuri sana, msukumo. Ni msukumo ulioko ndani ya maumbile ambao Allah anautaka utumike vizuri ili tupande daraja kwa matamanio. Tukiendekeza matamanio yetu kula riba, kuchukua mali za haramu, kujichukulia unachotaka, matamanio yale yanatupeleka chini, tunakuwa kama wanyama, bali wabaya kuliko wanyama. Kwa hiyo akatupa na matamanio, akatuwekea na muongozo wa kufuata, akatupa na utashi wa kuchagua. Kwa hiyo yale matamanio, ndugu zangu, yawe ni msukumo, halafu kuwe kuna njia na akili iwe ni usukani wa kutuongoza, iwe kuna njia ambayo ni ile manhaji aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala tuifuate. Akatuwekea na uhuru wa kujichagulia nini tufanye, nini tusifanye. Huu uhuru unaweza ukaona kama vile kuma tumepewa uhuru sasa ibada, mtu akiwa hakuabudu kosa liko wapi? Hapana. Uhuru tuliopewa maana yake ni kwamba lau kama Allah asingetupa uhuru wa kuchagua, ikawa ibada tunaendeshwa kwa nguvu, kama vile ng'ombe kula majani akawa hawezi kula nyama, tukakosa uhuru, maana ya thawabu na adhabu isingekuwepo. Lakini uhuru wa kuchagua ulipokuwepo, ndio maana ya thawabu inapatikana, kwa sababu panapatikana kutathmini matendo yetu. Maumbile aliyotupa Allah yanatambua hapa pana makosa, hapa pana usahihi. Hayo tunayo ndani yetu sisi. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah anaapa, anasema naapa kwa nafsi na yule aliyeiumba akaitengeneza hivyo ilivyo kwa sura hiyo ambayo iko. Faalhamaha fujuraha, akaifundisha Allah kuweza kujua mabaya yake ya kujitenga, wa taqwaha, na yale ya kujikinga, kujikinga na adhabu, maanake kufuata mazuri. Ikawa nafsi inaweza kujua mabaya na mazuri. Alipoiumba hivyo Allah akasema, qad aflaha man zakkaha, kwa hakika amefaulu yule atakayeitakasa nafsi yeye mwenyewe. Waqad khaba man dassaha, na amepata hasara aliyeitelekeza nafsi yeye mwenyewe akaiacha ipotee. Kwa sura hii, kwa aya hii, maana yake ni kwamba nafsi zetu tunaziongoza sisi wenyewe au tunaziacha zipotee sisi wenyewe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa matamanio yatupandishe daraja, ametupa akili uwe ndio usukani wetu, ameweka taratibu za maisha ndiyo njia yetu ya kupita ili tuweze kumwabudu kama alivyotuumba hapa duniani akatuweka. Akatuwekea huu utashi na uhuru wa kuchagua ili thamani ya matendo yetu ipatikane. Hivyo ndugu zangu, tunao ulimwengu unaotuthibitishia kuwa Mungu muumba yupo. Tunazo akili za kuweza kufikiri, maumbile yanayobainisha lipi kosa lipi sahihi. Tunayo matamanio yanayotusukuma ili yatupandishe daraja, ndiyo lengo. Tunao uhuru wa kuchagua ambao uweze kutupa thamani ya matendo tutakayoyafanya. Baada ya utangulizi huu, ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka wakati ili utoe taswira yetu sisi wanadamu tulioumbwa kwa lengo moja tu. Lengo gani? Lengo gani tuliloumbiwa? Kumwabudu Allah. Allah akatoa taswira ya mwanadamu aliyeumbwa kwa lengo la ibada tu. Taswira hiyo akaiabir, akaieleza ndani ya wakati kwa Suratul Asri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah anaapa wal asri, naapa kwa wakati. Wakati utamzungumza mwanadamu. Wewe mwanadamu uliyeumbwa wewe kwa lengo la kumwabudu Allah, wewe mwanadamu ambaye unatakiwa kumwabudu Allah masaa yote, na apa kwa wakati wa al-asri huu kukufahamisha kwamba hivi ulivyo ndani ya wakati we mwanadamu, innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu ndani ya wakati alionao atapata hasara, atapata hasara, yumo ndani ya hasara. Awe makini. Ya Rabbi, tutapata hasara na umetuumba tukuabudu. Usipofuata haya na ufuata haya, ukiwa hukwenda nayo wewe unapata hasara, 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 hasara. Innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yumo ndani ya hasara. Illa alladhina amanu, ila wale ambao watamwamini Allah ipasavyo, wakamjua ndiye muumba, amewaleta duniani kwa lengo la kumtumikia, na wakipatia atawaweka vizuri duniani na kesho akhera. Wamepewa mitume wa kuwafuata, wakawa na imani hiyo, wakajua kuna malipo baada ya kufa. Waamilu salihati, wakafanya matendo mema walioamrishwa na Allah. Hasara ndo inaanza kupotea hapo. Watawasau bilhaqi, wakahusiana wakaamrishana kutekeleza haki. Ndio ndugu yetu aliyemaliza kusema hapa sasa hivi, mpaka akajitetea kwa nguvu kubwa, na anayo haki ya kujitetea kwamba jamani, sipati commission mimi kwa kufikisha ujumbe huu kwenu, bali ni wajibu wangu nilichokijua nikifikishe. Ndio hapo anakimbia hasara. Watawasau bilhaqi, wakahusiana haki ili wapate wakimbia hasara. Watawasau bisabri, wakahusiana na wakaamrishana kusubiri katika kuiendea haki, kwa sababu ukiishika haki tu utaanza kupigwa madongo, na yeye alianza kuyahisi madongo. Pigwa madongo kweli, lakini shika haki bwana, wala usijali. Ukiishika haki lazima uwe na subra ili upone. Kwa hiyo tunatakiwa ndani ya kumwabudu Allah masaa yote. Allah kwa mpango huu wa Suratul Asri akatwambia, ili ufaulu mwanadamu ndani ya wakati niliokuumbia huu, uwe na imani sahihi, utende mema wakati wote, achana na riba riba hizo wewe, fanya ulioamrishwa, uwe mzuri kwenye ibadati na miamalati, ufanye mema, muamrishane haki na muamrishane kusubiri, ili tupone kwenye hii hasara ambayo iko ndani ya kuumbwa kwetu. Ndugu zangu, somo langu linazungumza kanuni elekezi za maisha zitakazomfanya mtu aishi maisha mazuri duniani. Kanuni hizo zilizoelekezwa na Qur'ani ndiyo somo letu. Kuliendea somo hili, wala aya zangu sio nyingi, chache tu. Inshallah pengine si ajabu nimalize kabla wakati. Allah anatuzindua katika Suratul Jathia kwenye aya ya 21. Anasema Allah, anasema am hasiba alladhina jtarahu sayiat, hivi wanadhani Wale ambao watakuwa wamechuma mabaya katika maisha, walidhania wale ambao watakuwa wanafanya vibaya duniani, an naj'alahum, kwamba tutawafanya wao kwenye maisha yao, kalladhina amanu wa amilu salihat, tuwafanye kama vile wale walioamini na kutenda mema, sawaan, wawe sawa sawa, mahayahum wa mamatuhum, maisha yao ya dunia yawe sawa na wale, mpaka kufa kwao kuwe sawa. Hiyo ni kanuni moja elekezi hiyo, Mungu anatuzindua. Yaani watu wanaofanya mabaya, Mungu mwadilifu awafanye sawa sawa na wale wanaoamini na kufanya mema, maisha yao yafanane sawa sawa. Allah akasema saa ma yahkumun, mbaya sana hiyo hukumu waliohukumu hao. Yaani wale waliokuwa wanafanya mambo mabaya wakatoa hukumu hiyo, wakasema sisi na wao sawa sawa tu, we kula riba ili uendeshe maisha, huwezi kutoboa bila ya riba. Maisha yamebadilika, usituletee zama za Nabii Nuhu hapa sasa hivi. Halafu wawe sawa sawa na wale waliomtii Allah wakaikimbia riba, maisha yafanane. Allah anasema hukumu mbaya sana hiyo wanayohukumu. Allah anasema mwenye kuchukua riba akawa amekwisha jua habari zote, anasema fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasuli, tangazeni vita kwa Allah na mtume wake. Halafu iwe ni sawa sawa na wengine? Hapana, hiyo ni hukumu mbaya hiyo. Sasa tuangalie kama hiyo ndio hukumu mbaya. Hebu twende kwenye mfano mmoja wa kimaisha ya dunia ili tusome aya zetu mbili za kumalizia somo. Kwa mfano, ungekuwa ndugu yangu wewe unafanya kazi, kiongozi wako kwenye shirika lako ni mtu mmoja anayeishi kinamna namna tu kwenye ofisi zake, hakuweka vigezo vya mtu apandishwe cheo vipi au ashuke vipi, hakuna vigezo. Yeye akifurahi tu, siku akifurahi tu anajikuta amempandisha mtu cheo, au akifurahi tu anaweza akakupa hela nyingi tu, pengine hata ukimfurahisha kama ni Simba na Yanga sijui vipi, ukamsifia sifia tu kwenye klabu yake, utajikuta siku hiyo umepewa hela. Mwingine amemsifu kwenye klabu yake anayoipenda, basi anajikuta amepandishwa cheo. Ukawa unaishi kwenye mtego namna hiyo. Hivi kweli unaweza ukajisikia amani kwenye kazi hiyo? Mudiri wako yuko hivyo tu, anaweza akakasirika, hakuna sababu za msingi. Akifurahi hajulikani amefurahishwa na kipi. Ofisi hizi zitakupa amani kweli? Mwenzio anafanya kazi kwenye shirika lake, naye kiongozi wake kule ameweka vigezo. Vigezo alivyoviweka, ameweka vigezo: anayedumu kazini vizuri kwa wakati, akifanya kazi kwa ufanisi vizuri, akawa na muamala mzuri na watu wanaotia faida kwenye shirika lake na kampuni yake labda. Hivi ni vigezo vya kumfanya mtu ima aongezwe mshahara au apandishwe cheo. Vigezo vimeshajulikana, vipo. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa anafanya kazi kwa vigezo vile, adumu siku zote, apotei kuwepo kazini. Na kingine, kazi anaifanya kwa ufanisi, muamala wake ni mzuri na wale wateja wao. Huyu ataishi kwa uzuri sana kwenye kazi yake kuliko huyu mwingine ambaye mudiri wake au kiongozi wake ni yeye kusifiwa tu, anaweza akafurahi, siku amekasirishwa nyumbani kwake anakuja kumshusha mtu cheo au anampunguzia mshahara, amekerwa nyumbani tu. Haya ndio maisha, hawawezi kuwa sawa. Sasa msikilize Allah subhanahu wa ta'ala alivyotoa kanuni elekezi za kupanda cheo na kuishi maisha mazuri. Somo liko hapo. Somo letu liko hapo ndani ya aya hiyo moja ya kwanza hiyo. Allah ametoa kanuni elekezi, Suratu Nahli aya ya 97. Man amila salihan, mwenye kufanya mema. Mema ni yale ambayo Allah anayataka. Min dhakarin au untha, awe mwanamume au mwanamke. Sio kufanya mema tu, wa huwa mu'minun, naye awe ni muumini. Yani imetangulia imani, halafu kuna mema kwake yanafanywa. Hivi akifanya mema mwanamume huyu au mwanamke huyu, wakati huo akifanya ni muumini. Msikilize sasa kanuni inavyofanya kazi. Akifanya hivyo tu matunda yako hivi. Kanuni elekezi haimwangushi mtu chini. Sawa sawa na moja jumlisha moja, majibu yanajulikana. Akifanya mema, awe mwanamume au mwanamke, naye awe ni muumini wakati huo, Allah anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamfanya aishi maisha mazuri. Ni kanuni elekezi, sio kanuni elekezi hiyo? Ya jamaa, tuko pamoja? Tuko pamoja. Mwenye kufanya mema awe mwanamume au mwanamke, naye awe ni muumini, Allah anasema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamfanya aishi maisha mazuri. Kanuni elekezi, sio kanuni elekezi? Naam. Anatokea mtu fedhuli tu anasema, mbona wako watu sio waumini wala hawafanyi kamwe au mnawafanya nini, na wanaishi maisha mazuri tu, mbona wapo? Ukija ukimuuliza, una uhakika na unachosema? Ndio, kuna watu wana hela kama nini bwana. Ala, unazungumza kuishi maisha mazuri au kuwa na hela? Ni kuwa na hela au kuishi maisha mazuri? Allah amesema huyu mtu mwenye kufuata kanuni hii tutamfanya aishi maisha mazuri, sio tutamfanya awe na pesa nyingi. Kama kuwa na pesa nyingi ndio maisha mazuri, hamjasikia kuna watu waliojiua na huku wana pesa? Wapo eh? Imekuwaje mtu anajiua halafu anaonekana ana pesa kibao? Ni kwamba alikuwa haishi maisha mazuri. Hamjasikia bali taifa lina hela, lina teknoloji, lakini haliishi vizuri mpaka linaua watu wengine. Taifa lina hela kweli, pesa wanachapisha wenyewe huko, alafu wanazieneza duniani. Wana nguvu za kiuchumi kwa mbinu hiyo na nguvu za kimabomu, lakini bado maisha kwao si mazuri mpaka wanaua watu kila siku. Kila ukisikia skendo wako wamo humo. Hata hii Afrika yetu haina utulivu kwa wao. Sasa kumbe pesa wanazo, mbona wanasumbua watu? Maanake ni kwamba bado hawajaishi maisha mazuri. Sasa maisha mazuri ni nini jamani? Kongamano letu linasemaje? Amani, imani na mshikamano. Hapo ndipo panapopatikana maisha mazuri. Maisha mazuri ndugu zangu, kupatikane amani, salama, kupatikane usalama ndani ya nafsi yako mtu, ndani ya familia yako, ndani ya mji wako, ndani ya nchi yako, mpaka jirani zako, bali na dunia nzima. Hapo maisha ndio yanapokuwa mazuri. Ukiwa na pesa, unacho chakula, kama hakuna amani huli. Ndivyo sivyo? Kama amani hakuna, huendi chooni, choo chenyewe kinaruka, unakimbia tu wewe, hujui kujisaidia. Mchezo.
Sasa ili iwe hivyo, ni kama tulivyoelezwa jana, Umar ibn al-Khattab alipofanya uadilifu vizuri kwa kufuata amri za Allah, akawa mwema, akatii amri za Mwenyezi Mungu, aliweza kulala kwenye kivuli cha mti nje ya nyumba, hana hata ulinzi. Rais wa dola huyo amelala kwenye kivuli cha mti chini. Anakuja mtu aliyetoka nchi za watu za Kisra huko, ye kwao kuna ulinzi kweli, mtu akitaka kulala anamkuta Umar ibn Khattab amelala chini chini, kiongozi wa nchi amelala nje chini, usingizi mzuri. Kwa nini? Amila salihan wa huwa mu'minun. Allah akamfanya akaishi maisha mazuri. Hiyo ni kanuni. Kanuni hiyo ukiiacha tu inakwenda kinyume chake. Kwa hiyo hapo tumezungumza kanuni moja ya kuishi maisha mazuri, si ndio? Ndivyo sivyo? Aya ya pili, nimalize somo kabisa liishe. Aya ya pili sasa, hutaki hayo maisha mazuri, unataka uishi ovyo ovyo. Msikilize Allah, Sura Taha, ukiiacha kanuni hiyo, aya 124, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule atakayeacha dhikri yangu, muongozo wangu, manake manhaji yangu, kumbukumbu yangu ya kukuongozeni, taratibu zangu za maisha nilizozipanga. Qur'ani imeitwa dhikri. Ye mwenyewe Allah ana dhikri chungu mzima za kumtaja, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, kumtaja Allah saa zote. Sasa mtu akaipa mgongo dhikri ya Allah, hana mpango nayo, akamsahau Allah kabisa, akaishi anavyotaka yeye. Sikiliza majibu, kanuni elekezi hiyo. Mwenye kuacha dhikri yangu, fa inna lahu maishatan dhanka, kwa hakika ni ya kwake maisha ya ovyo ovyo, ya dhiki. Lazima maisha yatakuwa ya dhiki. Ni kanuni elekezi, sio kanuni elekezi? Ukitaka uishi vizuri tu, kanuni ya kwanza. Ukiiacha ya kwanza tu umemsahau Allah, umekuja kwenye kanuni ya pili, utaishi ovyo ovyo. Hata kama utakuwa na pesa, hata kama utakuwa na nyumba nzuri, hata umiliki ardhi kubwa, hata umiliki gold, dhahabu unazotele, lakini umeacha kanuni ya Allah ambayo ni kumkumbuka yeye na kukumbuka mwongozo wake, fa inna lahu maishatan dhanka, kwa hakika yatakuwa ni ya kwake maisha ya dhiki. Na yanakuja kuja vipi ya maisha ya dhiki? Sikiliza Surati Zukhruf aya 36, waman ya'shu an dhikri rrahman, anayejitia upofu dhikri ya Allah, mwongozo wa Allah mwingi wa huruma, akajitia upofu, hauoni, anaishi anavyotaka yeye. Sikiliza Allah anavyomwekea, nuqayyid lahu shaitanan, tunampambanisha, tunamgawia wa kwake kabisa, tunamfungulia shetani wa kwake, tumempambanisha naye kama jibu la polisi limefunguliwa kwake. Kamata huyu, nenda naye huyu. Fahuwa lahu qarin, shetani anakuwa kwake yeye ndio mwenza wake wa kutembea naye, yeye ndiye anayemuongoza. Wa innahum la yasuddunahum anis sabil, na mashetani kazi yao ni kuwazuilia wao, kuwazuilia watu binadamu njia ile ya sawasawa. Namwambia chukua riba tu, usijali wewe, ndo maisha, fanya hivi tu wewe. Kuchukua kimada na kuoa, mbona ni yale yale tu, huyu unamlisha na huyu unamlisha. Shetani anamwambia vyote sawa, ng'ombe aliyechinjwa na uliyemuua, mbona wote wamekufa tu? Kwanza aliyechinjwa wewe ndio umemuua, aliyekufa ameuawa na Mungu mwenyewe. Wasiwasi uko wapi? Sijaeleweka. Ndivyo wanavyosema bwana. Wanasema huyu ng'ombe mnayemuita kibudu, aliyemtoa roho nani? Mungu. Huyu umemchinja wewe, yupi mzuri sasa? Aliyemchinja Mungu au wewe? Hapo shetani ndivyo anavyompambia hivyo.
Wayahsabuna annahum muhtadun, na wakisema maneno hayo wanadhania eti kwamba wao wamepatia. Balaa kubwa. Kwa hiyo kanuni mbili tumekwisha zizungumza. Kwa muhadhara wa hapa ilikuwa hatuwezi kuzungumza kanuni zote, nyingi sana, kanuni ya ushindi na nyingine na nyingine. Hapa tulikuwa tunataka kutoa hizi mbili kielelezo. Ya kwanza, ili uishi vizuri, basi wewe ufanye mema na uwe muumini, Allah atakufanya uishi vizuri. Ukiacha hivyo, umemsahau Muumba alichokuongoza, unakwenda unaishi unavyotaka. Ujue maisha ni ya ovyo ovyo, kwa sababu utapambanishwa na shetani. Na Allah anasema hivi katika surati Ar-Ra'd, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Allah habadilishi yaliyoko kwa watu mpaka wabadilishe wenyewe yaliyomo ndani yao. Yaani Allah akiwa amekupeni neema huwa haziondoi mpaka nyi mmebadilika, mmeonyesha kukufuru neema, Allah ataziondoa. Tuna neema ya amani sasa hivi, Allah hatoiondoa ila tukifanya kufuru ya neema hii. Tusifanye kufuru kuwasaidia watu wanaotaka kuiondoa. Amani ni muhimu kweli, tuwe wazuri, tudumishe amani, Allah hatoiondoa. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah akaamua kumtii vizuri, Allah humpa mapito ya kupita. Kwa mnasaba aya hii nitoe angalizo kidogo. Aya hii iko katika suratu Talaq, aya ya 3, suratu At-Talaq. Allah akasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah akafuata amri zake ipasavyo, Allah humpa mapito alimokwama. Sasa aya imo ndani ya surati Talaq. Angalia leo watu walivyoacha kumtii Allah, tunavyopata tabu, hatupati makhraj. Angalia familia zinapotaka kupeana talaka leo, watu wanapeana talaka bila kufuata maagizo ya Allah. Shida kweli. Simu tunazozipata zinaonyesha watu hawataki kufuata maagizo, lazima waishi ovyo ovyo. Mtu amegombana, mwanamume amegombana na mkewe kidogo, anamwambia mwanamke maskini huwa akikasirika, ye namna ya kujitetea sana, anamwambia nipe talaka yangu. Ndio kina mama walivyo, nipe talaka yangu. Kama ni ya kwako, mbona unaniambia mimi nikupe? Hii talaka ya kwako, sasa nikupe mimi vipi? Si ungekuwa nayo tu. Kwa kuwa unaidai kwangu, hii sio yako, ilikuwa yangu mimi kukupa. Nipe talaka yangu. Basi na mwanamume naye kwa kupoteza mwelekeo anambia sio moja, nitakupa 10. Unampa talaka 10, unazo wewe 10? Huna. Umeacha kufuata taratibu. Ulipoacha kufuata taratibu, ushampa talaka 10 ambazo wala huna. Umemwambia nenda kwenu. Mwanamke anakwenda kwao. Akienda kwao amekupa talaka, ndio kaniambia ameniacha talaka 10 na nyingine nilete kwetu. Sasa hasira zimekwisha. Kapata namba ya Sheikh Kombo. Sheikh Kombo, bwana, nina matatizo ya kifamilia. Nini? Nimeachana na mke wangu bwana. Sisi naambia simrejee tu. Ah, nimemwacha talaka nyingi sana. Nyingi sana eh. Ngapi? 10. Unazo talaka 10? Haya, kwa nini ulimwacha talaka 10? Alikuwa ameniudhi. Sasa lengo lako si ulikuwa humtaki tena, ndio maana ukatoa zote 10 eh. Sasa wa nini sasa unataka nini kwangu? Si tayari ameshakuwa kwao huyo. Ah, nitafutie njia bwana. Njia ilikuwa akupe Mungu tangu mwanzo. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wewe hukumcha Allah, hakuna njia, nenda tu. Hiyo ndio tabia iliyopo. Ndugu zangu, nimalize somo, mmekwenda spidi, sijui wakati umekwisha. Nao mwingi. Mimi nao mwingi najua, nimemwacha kusudi ili kama kuna maswali nitaulizwa au mufasiri wa lugha nyingine afasiri. Somo langu limekwisha. Namalizia kwa hadithi al-Qudsi. Hadithi al-Qudsi Ikiunganisha haya ndugu zangu, kwa ajili ya hao watu ambao wanaona wachukue pesa kwa namna yoyote, waache kumtii Allah. Msikilize Allah anavyosema katika hadithi al-Qudsi. Tena anatuita kwa mapenzi makubwa, anasema hivi: yabna Adam, yabna Adam, we mwanadamu wewe. Allah anakuita hivyo, wewe mwanadamu wewe niliyekuumba mimi, tafarragh liibadati, we shughulika kuniabudu mimi, nitumikie mimi, ndio kazi niliyokuumbia, shughulika na hiyo. Ukifanya hivyo, amla usadraka ghina, nitajaza kifua chako kutosheka, hutohangaika, hutotakariba we kamwe wewe, mimi nitakupa njia za kupita. Wa asuddu faqraka, na nitaziba mapengo ya mahitajio yako. Ukinitumikia mimi tu nitakufanya utosheke na njia zako za kupita mimi nitaziba ziba zile, usipate shida, mote nitashughulikia. Wa illa taf'al, kama hutofanya hivyo, hutoshughulika na kunitumikia mimi. Sikiliza majibu, kanuni hiyo. Kama hukushughulika, sikiliza kanuni. Amla uyadaika shughla, nitaijaza mikono yako kazi. Usiposhughulika kunitumikia mimi, kuniabudu mimi, amla uyadaika shughla, nitaijaza mikono yako kazi. Manake nitakushughulisha, utakuwa na shughuli kibao, unahangaika tu. Walam asuddu faqrak, wala sitoziba mapengo ya mahitajio yako. Umesikia maneno hayo? Shughulika kumtumikia Allah, Allah akujaze utulivu kwenye moyo, utajiri utaupata hapa, qanaa. Na mbili, ataziba mapengo ya mahitajio yako, atakupa njia za kupita. Usipofanya hivyo, atakushughulisha na vikoba wewe mikono yako. Kina mama mtashughulishwa huko, ukiamka unaamka umeshughulika. Na kina baba vile vile wana mikopo inayoitwa ya kausha damu, mtakaushwa damu nyinyi. Walam asuddu faqrak, wala sitoziba mapengo ya mahitaji. Kwa kumalizia somo, nilifanyie kidogo summary. Tumezisoma aya mbili tu ambazo ni kanuni elekezi. Moja inasema mwenye kufanya mema naye awe ni muumini, awe mwanamume au mwanamke, tutamfanya aishi maisha mazuri. Kanuni elekezi hiyo. Kanuni ya pili elekezi, mwenye kuacha muongozo wangu akajifanya ameufumbia macho huyu, tutamfanya aishi maisha ya dhiki. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa fikum barakallah.
Shukran sana Sheikh Kombo Ali Fundi kwa mada hiyo ambayo bila shaka tumefaidika nayo na.